Haleluya! Jamani, makofi hayapo huku. Mpigie Yesu makofi. Akaingia mji. Martha akamkimbilia akamwambia, kama ungekuwepo rafiki yako hangekufa. Sasa hivi akamuuliza, mmemweka wapi? Akasema yuko kule hivi. Na kawaida Wayahudi walikuwa wanakaa kwenye msiba kama wanavyokaa sasa. Wakamfuata Yesu, akaongozwa kupelekwa makaburini. Na Wayahudi walikuwa wanazikwa kwenye mapango, linachongwa pango, mtu anaingizwa mle, halafu wanafunga kwa jiwe. Kinawezekana wanaandika na jina fulani fulani humu. Bwana asifiwe. Kumbe walimzika mtu anapendwa na Yesu. Wakamzika Lazaro anapendwa na Yesu. Wakamzika Lazaro akafa tofauti. Wakati anakufa Lazaro, anakufa kwenye neema ya Yesu. Bwana asifiwe. Alipozisikia habari Yesu ya kwamba rafiki yake amekufa, alipofika akamuuliza, rafiki yangu umemweka wapi? Yuko huku. Akaenda. Alipofika pale, Yesu akasema, Bwana, angalia makutano haya, haya mambo umeyafanya kwa ajili ya utukufu wako Baba. Huku Yesu anamweleza baba yake. Bwana asifiwe. Akalia kwa sauti kuu. Yesu alilia, ila wewe huwezi ukalia, kwani una nini? Yesu alilia, mwenyeji wa mbinguni na duniani, kwa ajili ya kumpenda rafiki yake Lazaro. Halafu akamwita Lazaro, toka huku nje, humo ni mauti. Aliposikia Lazaro maiti na siku nne, iliposikia sauti aliyetamka yu hai, maiti ikatoka, lakini imefungwa sanda, inatembea namna hii. Na leso walikuwa wamemfunika usoni, kumbe walikuwa wanafunika leso. Kalipotoka nje akasema mfungueni sanda, wakamfungua, afu akasema mwacheni aende zake. Maiti ikaondoka ya siku nne. Sasa nisikilize hapo, nimemaliza kukueleza uzuri wa Yesu. Kama alimponya aliyekufa siku nne, halafu wewe ni mzima lakini unaumwa, je, si kwako ni rahisi sana tofauti na aliyekufa? Mto wa Katundu. Jamani, awamkelelako ishisukuma unene wangwanza tena Sengerema, ila nipo huku nchi za huku. Kwa hiyo Shisukuma nalesha sisa. Mnaelewa Kisukuma? Nyosheni mikono, nyosheni mikono. Nyosheni mikono tu. Mnaelewa Kisukuma? Kumbe tuli bingi tu.